Mwanamama Mary Baker kutoka nchini Marekani, ambaye pia ni mwanzilishi wa dini ya wanasayansi inayoitwa Christian Science, katika kitabu chake kinachoitwa Key to the Scriptures kilichotoka mwaka 1875, aliandika maneno yaliyoshitusha sana. Mary Baker kwenye kitabu chake ukifungua ukurasa wa 302 amekiri wazi kuwa hakuna kifo. Hakuishia hapo, aliandika akasema tena, "Death is an illusion," akimaanisha kuwa kifo ni maluelue tu na sio kitu halisi. Nikakutana pia na chapisho la LNP Lancaster lililohaririwa na mwandishi Michael Long, liliandika "The end of the body is the end of you," ikimaanisha kuwa mtu akifa hakuna tena kinachofuata wala hakuna anapokwenda. Yaani ndiyo mtu anakuwa akaishia hapo hapo, hakuna maisha baada ya kifo. Kuna watu duniani wanaamini maisha hayana mwisho, bali tunabadilika tu kutoka hali moja na kwenda katika hali nyingine. Hii pia ni imani kama zilivyo imani zingine zinavyoamini. Watu hawa wanaamini juu ya kufanyika kiumbe kipya pale mtu anapokufa. Kitaalam wanaita reincarnation au kwa jina lingine transmigration. Imani hii, kama ulikuwa haujawahi kuisikia, ni kwamba wao wanaamini mtu anapokufa anabadilika na kuzaliwa kiumbe kingine kabisa na kuanza maisha mengine upya kabisa. Mfano, mtu akifa akizikwa, basi anageuka kuwa kiumbe hai kingine. Akifa tena anazaliwa upya, anakuwa kiumbe kingine.
Na hili unalifahamu?